Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii poll inaenda bado kwa hizi mambo certificate za serikali ambao wanapeana kwa maforeigner. Tunauliza swali, who to blame? The government, the people of Kenya, the security of Kenya, or the minister of internal, or the minister of foreign affair? Kwa sababu hizi document za nchi kupeana foreigner, kuna mtu ana link na hizo ofisi za document za serikali. Nikisema kwa document za serikali au document za nchi, namaanisha ID, hiyo ni document ya serikali au ni document ya taifa. Namaanisha passport ni document ya nchi au ni document ya serikali. Namaanisha death certificate na birth certificate, hizo ni document ya nchi na document ya serikali. Na document kama certificate za shule, kama land, title deed za land, ya plot, license ya magari, name them. Hizi ni vitu za serikali na vitu za nchi. Hizi ndio identity ya country. Lakini who to blame kwa hii kazi? Tuna blame serikali au tuna blame wananchi? Swali lazima ujiulize hiyo, kwa sababu before upige kelele, maforeigner wanapea ID ndio apige kura, maforeigner wanapea passport ndio apige kura. Mi nawauliza swali simple, wakati wa Kibaki hawakupiga kura? Wakati wa Uhuru hawakupiga kura? Wakati wa Kibaki walipiga kura, walikuwa wazuri, si foreigner. Wakati wa Uhuru walipiga kura, ni wazuri, au kwa foreigner. So wakati wa Ruto ndio wasipige kura ni maforeigner? Si wakati wa Ruto ndio legal kupewa hizo ma ID ni legal. Wakati wa Uhuru akipewa ID si legal, inafaa. Tuache kukuwa na double speaking. Tuache kuwa na double understanding pia. Tuache kuwa wanafiki. Tuache kuwa hypocrite. Sawa. Kama wakati wa Kibaki walifanya kazi na hizo ID, sahii pia watafanya kazi na hizo ID. Kama wakati wa Uhuru walivote, pia sahii watavote. Kama wakati wa Uhuru walipewa ma ID, sahii pia watapewa ID. Walie, wacheke, wapige kelele, lazima. Hii game nyinyi ndio ilianza. So wacha chezeni game yenyu bila walianza. Mkuki ni tamu kwa nguruwe, kwa binadamu ni chungu. Sasa hii mkuki imefika kwenyu ni chungu, lakini wakati mkuki ilikuwa kwa watu wengine ilikuwa chungu. Sawa. Hizi ID ya magendo ilianza kupeana wakati wa Kibaki. Hizi ID kupeana nini foreigner ilianza wakati wa Kibaki. Wakati wa Uhuru ikakuwa, wakati wa Ruto ziko. Wakati hiyo hakuna mtu aliteta. Wakati hiyo hakuna mtu aliona ni big deal. Wakati hiyo hakuna mtu aliona ni riski. So wakati wa Ruto ndio risk. Wakati wa Ruto nimekuwa risk. Oh, wakati wa Ruto ndio sasa sifai. Wakati wa Ruto ndio sasa sifai. Hawa watu wanafaa wapewe hizo ID bila ilikuwa napewa bila wakati ama president wawili wamepita wote. Watu wawache unafiki, wawache ukabila. Waacheni kabisa. Waacheni kabila. Sisi wajinga. Sisi wajinga. Hani kuweka community moja onekana au ndo natoa hizo vitu. Na hizo ID imepeana foreigner. Foreigner ajui mtu yoyote ambao anaweza mpea ID. Lazima apate broker ndiye apate ID. Na ni broker ni nani? Broker ni mama yako. Broker ni dada yako. Broker ni anko yako. Broker ni mjomba wako. Broker ni wewe. Broker ni jirani yako. Hao ndio wameuza nchi kwa maforeigner. Hao ndio wameuza nchi kwa maforeigner. Wao unaangalia tu voting peke yake, hata uangalii biashara zingine.
Nyinyi unaangalia tu voting peke yake, uangalie vitu zingine nafanyika. Angalieni Hurlingham, wale mapikipiki inabeba watu Hurlingham, wale mapikipiki inabeba watu Kileleshwa, wale mapikipiki inabeba watu hiyo area. Mapikipiki ya Masai ni Masai kutoka wapi? Tanzania. Na nani ameleta hawa watu hapo? Nani ameleta hapo hapo? Ni Ruto. Ni Ruto ameleta Masai hapo kubeba watu hapo Hurlingham au Kileleshwa. Ni Ruto ndio amewaleta? La hasha. Ni nani? Ni mapolisi. Polisi kutoka wapi? Si ni polisi wa Kenya? Si polisi wa Kenya ndio mwaleta hapo kufanya hiyo kazi? Hiyo watu nyinyi uone. Maburundi. Nani mleta Burundi hapa? Ama Burundi nauza wanaendesha gari hapa. Wako na wanaendesha pikipiki. Wako na license. Maburundi wanaendesha pikipiki hapa. Wako na license. Nani wamenunulia pikipiki? Si ni CID na ni polisi. Nyinyi unaangalia tu Somalia kukuwa na ID. Nyinyi unaangalia tu Somalia kukuwa na ID. Hiyo ndio big issue kwenu. Maburundi wanaendesha pikipiki hapa Kenya. Nani wamepea hizo pikipiki? Ni mapolisi. Polisi kawaida, polisi CID wamepea hizo. Masai wa Tanzania wanaosha magari hapa, wanaendesha pikipiki hapa. Nani wamepea hizo kazi? Ni polisi wa kawaida na CID. Enda hizo area Makelelesho ma nini hizo ma estate kubwa kubwa. Wale wanaendesha pikipiki hapo ni Masai na si Masai ya Kenya. Nyinyi unaangalia tu Somalia kupea ID. Hiyo ndio big issue. Unaangalia tu siasa. Watu wache unafiki.